Kweli na sina mengi sana. Lakini
Viongozi wetu.
Iko wapi? Please come, come. Sorry, sorry to eh? Swahili wazee, wazee msimame nyuma. Msimame. Mudavadi, Mheshimiwa Moses Wetangula, asante sana. Please can you take over? Yeah. Na mzee Milimo uko wapi? Can you say something kuhusu ni nani? Mzee Milimo.
Fort Kenya nikatoka, sasa tena niko pamoja. Pengine Mungu amepanga kwamba siku ya leo nije nimzungumzie na muwe watu ambao mnasikia neno langu. Kutoka zamani kwa popo yetu walikuwa kama tunataka kufanya sherehe.
God is good all the time. Basi kwa niaba ya familia yangu sikie nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Our two leaders who are here today, sisi Waluhya tumekuwa namba 2 katika population Kenya mzima. But the latest statistics, kama mtungi ya busaa na mrija, ile yeyote anakuja anakunywa na tusi na tunampigia makofi. Wakati huu
We are talking about unity. Unity cannot be gotten in a vacuum. Hiyo mrengo ingine haina chama. Hapa kuna vikoko wawili ambapo kuna Mheshimiwa His Excellency Musalia Mudavadi na kuna Mheshimiwa Senator Moses Masika Wetangula. Wao wako na nyumba ya mlembe wanaweza kujikinga. Hawa watu wengine hawana nyumba. Lakini kwa hawa vikoko wawili tunasema unity. Lazima nyinyi mpatie mwelekeo watu wa Western, mkisema ya kwamba hizi nyumba zenu zikuja pamoja na ikiwezekana mkuwe na nyumba moja ili tukuwe na bargaining ya kuchukua uongozi wa hii nchi. Tuko hapa tunasema tunataka uongozi wa nchi. Wale wengine wanataka kutupeleka kwa serikali, lakini sisi wenye tuko hapa tunataka tutengeneze serikali. Na ndio maana nasema hawa vigogo wetu wako hapa. Selfish interest irudi nyuma, muamue mmoja wetu asonge mbele. Mnaweza angalia kulingana na seniority na experience. Tunataka mmoja wenu akuwe kwa ballot paper 2022.
Hawa ndio watapelekana na sisi. Tunaomba waende wafanye urafiki na watu kule Mombasa, Rift Valley, Central, kila mahali, ili waende State House. Mnakubali waende State House? Mnakubali waende State House? Wakituambia left, tunaenda left. Wakisema right, tunasema right. Hatutakubali viongozi bandia wenye wametuletea sisi kwa sababu wanataka kutu auction.
Kwa sababu wewe umekuwa vice president, hata kama ilikuwa short term, wewe umekuwa deputy prime minister. Mluhya hatutaki kusikia nyinyi wawili mna negotiate ati sisi tuwe the vice president or deputy president. Hiyo shetani ya shi. Nataka mulete urais Western. Kwa vile nasema hivyo, sisi ni number 2 kwa population in Kenya. We are number 2. Saa hii mimi nina bibi mbili, naongeza ya tatu. Sasa saa hii ukipiga hesabu sawa sawa, sisi tutakuwa number 1. Sio kwa population, tunaelewana? Sasa angalia population. Kule Central wako nyuma ya Uhuru Muigai Kenyatta. Sawa sawa? Hao ni number 1. Lakini sisi tume overtake saa hii, sisi ndio number 1. Sasa mtu akituambia Mheshimiwa Musalia na Wetangula, mtu anatembea na narrative hapa akisema Waluhya hata hamuna namba za kutosha za kwenda State House. Sisi tutajiweka pamoja kama Waluhya. Tukishajiweka pamoja kama Waluhya, tuende tuombe kura zingine nje kule. Moi alitawala hii Kenya for 24 years. Na yeye alikuwa kabila gani? Mkalenjin. Kalenjin are number 4 in population. Luos are number 5 in population. Sasa sisi mwenye anatembea hapa akisema Waluhya hawatoshi, Waluhya hawatoshi, na sisi ndio number 1 kwa population. Please give us a break.
Sisi ndio wa kutosha, sisi tupewe nafasi tuende mbele. Nyumba lazima uanze kujenga na foundation. This is the foundation ya Western Kenya. Western Kenya comprising the Luhyas, Tesos, Sabaots na wale wa kutoka Mount Elgon pia. Tutembee pamoja. Solidarity nyuma ya viongozi hawa wawili as our torch bearers in national politics. Tunakubaliana hivyo? Wangapi wako na mimi? Beba mikono juu. Solidarity ya Western Kenya. Na mimi nataka kuambia why I'm saying solidarity ya Western Kenya.
Charity begins at home. All politics are local. Lazima utoke kwa boma yako ndio ende sokoni, ndio ende mjini, ndio ende capital Nairobi. And being here today, we are telling everybody who cares to listen that we are not playing a game of poker. Hatuko kwa bahati nasibu. Tuko katika safari. Safari ambayo tunajua itatufikisha pale wazee wetu walitembea wakiangukia njiani. Kila tukitembea katika region hii, nikienda Mount Elgon, kina Kapondi wananiambia, "Wewe na Musalia kwa nini hamuungani?" Nikienda Trans Nzoia, wazee wananiuliza, "Kwa nini hamuungani?" Nikienda Busia, hiyo ndiyo swali. Nikienda Vihiga, hiyo ndiyo swali. Ukiingia Bungoma, hiyo ndiyo swali. Ndio nataka kuwashukuru hao wabunge wetu wote kutoka mirengo tofauti tofauti ya kisiasa kujitolea na kutembea na sisi.
Mimi nataka niambie wale ambao wanavamia chama cha Ford Kenya, walipojaribu, sisi tulijitokeza mara moja tukasema tunasimama na Ford Kenya na uongozi wa Ford Kenya kupitia kwa Wetangula. Chama cha Ford Kenya kina historia ambayo imetajwa hapa. Sisi hatutaki kusikia kwamba watu wamenajisi chama cha Ford Kenya. Kwa hivyo mimi nataka niambie supporters wa Ford Kenya ambao wako hapa, wale walitumiwa kuleta vurugu kwa chama cha Ford Kenya, hii miaka 2 ambayo imebaki, wakule mshahara, lakini muwaonyeshe pahali wataenda 2022. Jambo lingine, wale walijaribu kuvuruga chama cha Ford Kenya pia wanajaribu kuvuruga ANC. Sisi tunasema hawatapata chochote, watashindwa. Na mimi nataka mjiulize hapa, ni kwa nini wanalenga chama cha ANC na chama cha Ford Kenya? Mkienda nyumbani mjiulize why. Why are they targeting ANC and why are they targeting Ford Kenya? Upande huu tunasikia Governor Oparanya anasema ikiwa we are serious, tuvunje vyama vyetu, tuwe na chama kimoja. Na yeye anazungumza, na yeye ni deputy party leader wa ODM. Upande huu mwingine, rafiki yetu Atwoli anasema mvunje, muwe na chama kimoja, na yeye ni life member wa KANU. Upande huu mwingine, Eugene anasema hivyo, na yeye ni member wa Jubilee. Alipeana chama cha New Ford Kenya. Kwa hivyo ni lazima tujiulize wanalenga kwa nini? Na ndio hiyo nimeita the new political gold rush. Wameona kwamba watu wa eneo hii wamechanuka na wingi wao sasa utaleta mabadiliko katika Kenya.
Na sasa Western Kenya region imeiva, imeiva kutoa rais wa Jamhuri ya Kenya.